Hii nataka niambie mama wakwe, mama wakwe, mama zetu, nyinyi ni mama zetu. Mama wakwe, nataka hii waende, muisikie mama wakwe hii post, na naomba tu tafadhalini, manake hivi tulisema ndivyo vikao vya siku hizi, hakuna vikao vingine. Hii post wafikia watu wengi sana, watu wote muisambaze jamanini, watu waweze kuelimika. Tuna mambo na maisha na mpaka turekebishana kupitia hizi vikao vya mitandao, ndio vikao vya siku hizi. Mama wakwe, kuna katabia mko nako mama wakwe, ambapo ukishazaa msichana wako, ukishamwangalia umeona msichana wangu ni mrembo, msichana wangu ako na makalio, msichana wangu sijui ako na matako, msichana wangu ako hivi, unaona kama umezaa treasure. Mama mkwe, mtoto wako sio treasure yako, si treasure. Na wakati ameolewa, wachana naye kumshawishi mambo mengine. Mwambie neno moja tu, enda ukasikize bwanako. Enda wewe uko chini ya sheria za bwanako. Na hiyo hufanyika sana kwa zile boma ambao bibi ndio ako na sei kuliko bwana. Mabwana hawana shida, lakini mabibi wanashawishi huyu mtoto wao ni masimu. Wewe mama mkwe, utakuwaje unapigia bibi yangu, unapigia mtoto wako simu na ameolewa mahali fulani, unamuita kuja huko kwenu na huko kwako na hujaambia yule bwanake? Hiyo ni mbaya sana. Hata wewe ni sistake mtu. Wewe shemeji, unapigiaje bibi ya shemeji yako simu, anamwambie kitu kwanza, usiwaambie bwana chenye kiko nyumbani, ndio baadaye ifikie sasa ndio huyu bwana amwambie bibi ampe ruhusa. Na tena sio ati wewe mama mkwe unampigia bibi simu unamuita huko, ni kama ati humuoni ako na mtu, ako na bwanake kule na ako chini ya sheria. Sasa ni umwambie bwanake kwanza. Nyinyi mashemeji, mwambie huyo shemeji yenu kwanza chenye mnataka kwa huyo mtoto. Ndio ni sister yenu, hatujakataa kama ni huko kwenu. Ni huko kwenu na tunajua alitoka huko kwenu. Lakini ni umwambie bwanake. Ambia bwanake chenye unataka, sio kumpigia simu direct namna hiyo. Ati njoo huko nyumbani kuna mazishi. Bwanake ndio anamsikiza sheria zake. Mwambieni bwanake kwanza. Bwanake ni mtu na binadamu. Ako na moyo, hana moyo wa chuma, ako na moyo. Kwa hivyo nimwambie bwanake hivi na hivi, tunataka hivi na hivi, ndio aweze kupatia bibi yake ruhusa. Na bwanake akikataa, hiyo hiyo imetoa. Sio ati bwana amekataa, mnamwambia njoo hivyo hivyo, hata akikukataa utakuja huku nyumbani kwetu. Mnataka kukuza masingle mama, mnataka kukuza masingle mama. Hizi ni baadhi ya boma ambazo zinakuwa hivyo. Baada ya yule baba mwenye boma kufariki, mama amebakia, mama anatunga sheria zake na katiba zake ambazo hazifai, tofauti na za yule mzee alikuwa. Kwa hivyo hii ni kitu iachike kabisa. Mama, wachia mtoto wako nafasi. Venye wewe umewalea ukiwa na baba yao, wacha na yeye alee watoto wake akiwa na bwanake. Manake hii kumsumbua sumbua kumwambia njoo huku na huku na huku, hiyo ni mbaya sana, haifai kabisa. Hii ni iwachike, iwachike kabisa. Bibi akishaolewa anaenda kukaa kwa bwanake. Kama ni simu inakuja ipitie kwa bwanake ndio iende kwa bibi. Simu za express hizo sio nzuri, zinakoroga wale watu wanaishi pamoja. Nyinyi mnakugeuka kuwa ndio shetani wa kutenganisha watu wawili. Mnageuka ndio kuwa kifo ya kuwatenganisha wale watu wawili. Iachike kabisa. Simu nipigiwe bwana, msimkoroge. Mama mkwe, usikoroge huyu msichana ameolewa. Mwachie ndoa yake. Kwanza wewe muhimize, mwambie siku zote rudi kwa bwanako. Akija nyumbani muulizeni, umekuja huku umeelewana na bwanako? Bwanako mmeelewana venye umekuja huku? Muulize kila mara akija. Sio ati akuja amekaa tu na ametulia tu, hamumuulizi lolote na ametoka kwa bwanake. Hiyo si vizuri. Muulize, kwani kule bwanako ako sawa? Mbona hatujakwambia, hatujapigia bwanako unakuja huku, mbona umekuja huku? Muulizeni maswali. Ati akija mnakaa, si venye alikuwa mtoto, saizi ameolewa. Na angalia, atapoteza hiyo chance, mtamtafutia chance nyingine, hamtaipata. Atabaki kuwa single mama, atakaa hapo kwenu, mtamzika nyinyi nyinyi. Najua itawatia gharama, lakini ni aibu sana ukizika mtu amezaa watoto hapo, kwani alikuwa anawazaa na hewa? Hiyo si sawa, mchungeni ndio twende kisawa kifamilia.